Habari yako mtazamaji, karibu tena Naturemed Supplies kwenye chaneli yako pendwa inayokuletea mada za afya kila siku. Leo tutazungumzia kwa kina makundi ya watu walio kwenye hatari ya kupata bawasiri. Unatumia masaa mengi sana ukiwa umekaa ofisini au kwenye gari bila kusimama, au pengine wewe ni mama mjamzito au mzazi wa hivi karibuni, na wakati mwingine unaweza kuwa unapata tatizo la choo kigumu kwa muda mrefu sana. Kama jibu lako ni ndio, basi fahamu kwamba upo kwenye hatari kubwa ya kuugua ugonjwa wa bawasiri, ugonjwa ambao unaathiri maisha ya mamilioni ya watu duniani, lakini ni ugonjwa ambao unaweza kuzuilika kwa hatua sahihi. Katika video hii ya leo nitakueleza kwa kina na kwa lugha ya kisayansi makundi 7 ya watu wanaoishi kila siku na hatari ya kupata bawasiri, pamoja na maelezo ya kwa nini hali hii inatokea na jinsi ya kujikinga. Usiache kutazama video hii mpaka mwisho kwa sababu kundi hili la saba ndio kundi hatari zaidi kwa watu ambao wanaweza kupata bawasiri kiurahisi. Kwenye description hapo tutakuwekea linki ya aina tofauti, ambapo linki ya kwanza itaeleza aina mbalimbali za bawasiri, ambapo linki ya pili itakueleza madhara ya bawasiri kwa jinsia zote, na linki ya tatu itakueleza dalili za bawasiri kiujumla. Hivyo ni muhimu kwenda kutazama hizo linki ili uweze kupata uelewa mpana kuhusu aina za bawasiri pamoja na mambo mengine mengi ambayo tumezungumza humo ndani ambayo atakujenga uelewa mkubwa. Mimi naitwa Dr. Mkina, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa kuhitajia ushauri au kuhitajia tiba zetu na kwa misingi ya kibiolojia. Kama ni mara ya kwanza kuona video zetu, chini ya video hii kuna neno subscribe libonyeze, utatokea alama ya kengele nayo pia iwashe ili uweze kupata video zetu za afya kila siku pale tunapozi upload. Kundi la kwanza ni watu wanaokaa masaa mengi bila kupumzika wala kufanya mazoezi. Watu wanaofanya kazi kwa muda mrefu, wanaokaa kama vile wanaendesha magari, wanaofanya kazi ofisini, wachungaji pamoja na walimu. Mara nyingi hawa wanakaa zaidi ya masaa 6 bila kusimama, na kukaa muda mrefu kunaathiri moja kwa moja mzunguko wa damu kwenye sehemu ya chini ya mwili na hasa kwenye mishipa ya vena inayopatikana kwenye eneo la haja kubwa. Wakati damu inakaa sehemu moja kwa muda mrefu bila kusambaa vizuri, mishipa ya vena huvimba pamoja na kupasuka, na hali hii inajulikana kama virgin eye pulling eye. Na kadri siku zinapopita zaidi, mishipa hiyo inaendelea kudhoofika na hatimaye kusababisha bawasiri. Tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaokaa zaidi ya masaa 6 bila kupumzika wala kusimama, watu hao wapo kwenye hatari kubwa zaidi ya 60% ya kuugua bawasiri ukilinganisha na wale ambao wanafanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu mazoezi yanachochea mzunguko wa damu na kupunguza shinikizo ndani ya tumbo, na hivyo inasaidia kujenga nguvu ya misuli kwenye sakafu ya nyonga. Kundi la pili ni wazee wenye mishipa dhaifu kutokana na umri mkubwa. Umri unapozidi kusonga mbele, mfumo wa mishipa ya damu hupungua nguvu zake za kiasili, na mishipa ndani ya eneo la haja kubwa huwa ni dhaifu, na uwezo wake kushikilia mishipa katika hali ya kawaida hupungua sana, pamoja na vena zinaweza zikaathirika. Hii ina maana kwamba mishipa hiyo haifanyi kazi ipasavyo kuhimili presha ndani ya tumbo, na matokeo yake ni mishipa hiyo kuvimba pamoja na kuonekana kama kuna vinundu ambavyo viko sehemu ya ndani au nje ya haja kubwa. Tafiti nyingi zinaeleza kwamba zaidi ya 50% ya watu waliovuka miaka 50 na kuendelea wanapata dalili za bawasiri angalau mara moja katika maisha yao, hata kama dalili hizo hazitakuwa ni kali sana. Na hii inafanya kundi hili kuwa ni hatari zaidi, lakini unapaswa kukumbuka kwamba sio kila mwenye miaka zaidi ya 50 anaweza kupata dalili hizi za bawasiri. Kundi la tatu ni wanawake wajawazito na wale ambao wamekwisha kujifungua. Wakati wa ujauzito, mwili wa mwanamke hupitia mabadiliko makubwa ya homoni, hasa homoni ya progesterone, ambapo homoni hiyo husababisha mishipa kulegea. Mfuko wa mimba pindi unapoendelea kukua huongeza shinikizo kubwa sana kwenye tumbo la chini, ambapo eneo hili linaunganisha mishipa mikubwa ya damu pamoja na eneo la haja kubwa. Shinikizo hili hujenga hali ya msukumo mkubwa wa damu kwenye mishipa eneo la haja kubwa, na hivyo mishipa hiyo inapelekea kuvimba. Na hali ambayo inakuwa mbaya zaidi ni pale ambapo mwanamke anapomsukuma mtoto huongeza shinikizo kubwa sana kwenye eneo la rectum, na hii inasababisha bawasiri baada ya kujifungua. Tafiti zinaonyesha kuwa zaidi ya 40% ya wanawake wanapata bawasiri wakati wa ujauzito au baada ya kujifungua. Kundi la nne ni watu wenye historia ya familia yenye ugonjwa wa bawasiri. Kama mzazi au ndugu yako karibu aliwahi kuugua bawasiri, basi na wewe upo kwenye hatari kubwa ya kupata ugonjwa huu kuliko mtu ambaye hana historia hiyo. Na hii ni kwa sababu vinasaba vinavyorithiwa vinaweza kuathiri uimara wa mishipa ya damu pamoja na kuathiri uwezo wa misuli ya ndani ya tumbo kujishikilia, pamoja na hata kuathiri tishu ambazo zinatengeneza eneo la sehemu ya rectum, nazo pia zinaweza zikaathirika kwa hali kubwa zaidi. Watafiti wengi wamegundua kuwa kuna aina fulani ya collagen ambayo collagen hii inaweza kuathiriwa kirahisi na shinikizo la ndani ya tumbo, na hii inaweza kuathiri kizazi mpaka kizazi kingine, na ikiwa upo kwenye familia ambayo ina historia ya ugonjwa huu. Na hii inapelekea kufanya umuhimu mkubwa wa kuchukua tahadhari, ikiwemo kula lishe bora, kufanya mazoezi pamoja kudumisha usafi wa hali ya juu kwenye eneo la haja kubwa ili kuhakikisha kwamba unaepuka tatizo hili ambalo linaweza kukutokea. Kundi la tano ni wale wenye tatizo la choo kigumu kwa muda mrefu. Choo kigumu mara kwa mara kinamlazimisha mtu kutumia nguvu nyingi sana kusukuma choo kitoke, na shinikizo hili mara nyingi linaathiri mishipa ya damu ya rectum na kusababisha vena kuvutika kupita kiasi, na hii inasababisha kuvimba pamoja na kupasuka, na hili linaweza kusababisha aina ya bawasiri ya ndani au bawasiri ya nje.
Kwa kawaida ni kwamba mtu anayetumia zaidi ya dakika 5 kwa kusukuma ili choo kitoke au mtu ambaye anahisi haja kubwa mara chache kwa wiki, watu hawa wapo kwenye hatari kubwa kupata bawasiri. Tafiti nyingi za magonjwa ya mfumo wa chakula zinaonyesha kuwa choo kigumu kwa muda mrefu husababisha hadi zaidi ya 70% ya visa vya bawasiri, na suluhisho lake hili ni kula vyakula vyenye nyuzinyuzi, kunywa maji mengi pamoja na kuzingatia muda wa choo kila siku. Kundi la sita ni watu wanaokula vyakula visivyo na mboga mboga wala matunda. Ulaji wa vyakula vinavyosindikwa kama vile mikate meupe, wali mweupe, nyama nyingi pamoja na chipsi kwa wingi huacha mwili wako bila nyuzinyuzi za kutosha. Fiber ni muhimu sana kwa ajili ya kutengeneza kinyesi laini na chenye unyevu, ambapo unyevu huu unasababisha kuteleza kinyesi hicho kwenye tumbo bila msuguano wowote. Lishe inayoliwa kila siku bila matunda wala mboga mboga zozote huongeza uwezekano mkubwa kupata choo kigumu, na kama tulivyoona awali, choo kigumu ni kichocheo kikuu kabisa ambacho kinasababisha bawasiri. Na Shirika la Afya Duniani linashauri kwamba kila mtu anapaswa kula angalau gramu 25 hadi 30 za fiber kila siku. Na hii unaweza kuipata kwenye mboga za majani, matunda, kunde pamoja na nafaka ambazo hazijasindikwa. Na usipokula vitu hivi kila siku, unaongeza uwezekano mkubwa kupata bawasiri, kitu ambacho ni hatari zaidi kwa afya yako. Kundi la saba ni watu wanaonyanyua vitu vizito bila tahadhari. Unapobeba mizigo mizito bila kujitayarisha kwa kupumua vizuri au kwa kutumia misuli ya miguu, shinikizo lote linalopatikana linakimbilia sehemu ya tumbo pamoja na sakafu ya nyonga, na hali hii inasababisha presha kubwa kwenye mishipa ya rectum, na hali hii inapojirudia mara kwa mara inasababisha mishipa kuvimba pamoja na kutoka. Wafanyakazi wa maghala, wachimba madini, wafanyakazi wa ujenzi pamoja na mama wa nyumbani anayenyanyua watoto kila wakati au anayenyanyua maji bila tahadhari, pamoja na wafanya mazoezi gym wanaonyanyua vyuma kupita kiasi, au wapo kwenye hatari kubwa kupata bawasiri. Unyanyuaji wa vitu vizito ni lazima uambatane na mazoezi ya kutayarisha misuli ya nyonga, na hii ni mbinu sahihi ambayo inatumika ili kuweza kuzuia madhara ambayo yanaweza kupatikana pindi unaponyanyua vitu vizito. Kama wewe ni mwanaume au mwanamke na umejiona katika makundi haya saba tuliyoeleza hapa, hakikisha kwamba kama umepata dalili yote ya bawasiri usikae kimya, kwa sababu bawasiri sio kitu cha aibu, bali ni kitu ambacho kinaweza kikatibika pamoja na kuzuilika. Ninachokushauri ni kwamba hakikisha kwamba unafanya mabadiliko ambayo ni ya lishe, mazoezi pamoja na utaratibu wa kujisaidia. Unapofika chooni usitumie muda mwingi sana kusukuma choo kwa nguvu ili kuepuka kupata bawasiri. Kumbuka kunywa maji kwa wingi kila siku, angalau zaidi ya glasi 8 kila siku, ili kulainisha choo na kukifanya kitoke kilaini kisiwe kigumu, ili kuleta bawasiri ambayo inaweza kuzuilika kwa urahisi. Nina matumaini kwamba mpaka hapa tulipofikia umejifunza kitu kipya leo kupitia video hii. Tafadhali sana usisahau kubonyeza neno subscribe chini ya video hii pamoja na kuwasha alama ya kengele ili kwa kwanza kuona video zetu za afya pale tunapozi upload. Tuambie hapo sehemu ya comment ni kitu gani cha msingi ambacho umejifunza leo kupitia video hii, na kama una kitu ambacho unataka tukizungumzie kwenye video zijazo unaweza ukatuambia hapo kwenye sehemu ya comment. Like pamoja na kushare na marafiki zako ili kuelimisha na wao makundi ya watu ambao wanaweza kupata bawasiri na kuweza kujikinga pindi ambapo wanapoona dalili zake. Na kukumbusha kwamba kama unahitaji dawa zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia au unahitaji ushauri wowote, namba za simu zinapita chini ya screen ya video hii, unaweza kuwasiliana nasi ili kukamilisha hitaji lako. Naturemed Supplies tunahakikisha uzima asilia kwa kila mtu. Mimi ni Dr. Mkina, asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, ubarikiwe sana na tukutane tena kwenye video inayokuja.